Sasa nadhani mashabiki wengi wanatamani kuona muonekano wako na kila kitu.
Ungeenda kwenye red carpet.
Ulijiandaa vizuri kwa kutegemea hilo?
Nimejiandaa vizuri sana.
Okay. Sasa sijui utakuja na bosi wako Nandy, labda utakuja naye.
Yupo China.
Yupo China.
Yeah, yupo China kibiashara.
Okay.
Twende kwenye red carpet basi.
Sasa inabidi tusogee kwenye red carpet ili tupige story vizuri.
Na nafasi ya kuzungumza na Yammy, tuko naye hapa. Yammy, mambo vipi?
Poa.
Mzima?
Mzima kabisa.
Unajisikiaje kwanza leo kuja kuperform kwenye show ya Baba Levo?
Najisikia vizuri sana kuwa hapa na I can't wait to perform kwa kweli.
Usiniambie nini umetuandalia kwanza huko ndani.
Mengi zaidi mtajionea nyewe wenyewe.
Okay. Kwa kuna vingi sana tuvitegemee.
Yeah, of course.
Sawa. For the first time Baba Levo anakuambia wewe ni moja kati ya watu ambao wataperform baada ya kufanya uzinduzi wa 7 Media. Kwako ilikuwaje? Kwa sababu Yammy tunamwona kama ni mtu fulani hivi mwenye aibu sana kuperform mbele za watu. I remember show yako ya kwanza niliona ulishindwa hata kujiachia vile ambavyo unajiachia kwenye video ambazo tunaziona sasa hivi. Ilikuwaje?
Ile ni show ya kwanza kwanza. Hakuna mtu anayeanza anajua.
Is that true?
Lakini baada ya pale nilianza kupata experience na kila kitu kiko sawa kama umeangalia show zangu zilizopita.
Yes, that true?
Lakini pia baada ya kupata taarifa na mwaliko wa Baba Levo nilifurahi sana na nilimshukuru kwa kunialika kwa sababu ametambua uwepo wangu. Yeah.
Sawa sawa. Kwa maana hiyo tunategemea vitu vikubwa sana huko ndani.
Of course.
Sawa. Yammy ni mpenzi wa comedy.
Yeah.
Ni comedian gani ambayo unavutiwa sana ukiona kasimama pale mbele anazungumza?
Wote.
Kwa nini wote? Kuna yule ambaye ni favorite?
Kwa sababu wote wananichekesha. Yeah, wananichekesha Ndaro, Leonardo, wote wananichekesha.
Okay.
Na wengine wengi.
Okay, performance ya wasanii wewe unakuja ku perform Mac Voice pamoja na D Voice.
Sasa unamchanganya hapo, unashindwa kuuliza maswali na mimi unaendesha interview.
Kwako wewe ni msanii yupi ambaye anakuvutia zaidi ya hawa wawili kwenye jukwaa?
Wote wananivutia. Wote.
Okay. D Voice tumefanya naye interview muda si mrefu, akasema kwamba anakupenda. Anapenda the way ulivyo. Kwako wewe unamwambia nini D Voice?
Nampenda pia. Yeah.
Yammy, kabla hatujafika kwa D Voice, nataka tumzungumzie D Voice ila mwishoni kidogo.
No.
Nataka kwanza tuzungumzie hii outfit ya Yammy. Yammy anapendelea sana kuvaa nguo zinazoonyesha kitovu. Kama nakumbuka, mimi ni mpenzi sana wa kufuatilia comment za watu. Nilipita kule nikaona watu wanasema huyu binti ameanza kucharuka sasa hivi. Ukipokea comments ya mtu anasema umeanza kucharuka, wewe kwako unaionaje?
Hazinivunji moyo kwa sababu pia watu wanaonitia moyo ni wengi zaidi ya komenti mbaya.
Okay.
Kwa hii ni sanaa na tunahitaji tufanye vitu vinavyotakiwa kufanywa kwenye sanaa.
Okay.
Nje wenzetu haya ni mambo ya kawaida. Kina Ayra Starr, kina Tyla, kuna wengine wanavaa zaidi ya hivi, kina Cardi B wanavaa mpaka nguo za ndani tu.
Yeah, that's okay.
Kwa hiyo mimi hakuna cha ajabu, sasa hivi nishazoea. Ya, kwa hiyo hainisumbui tena.
Kwa nini Yammy kaamua kuvaa nguo ambazo zinaonyesha kitovu nje? Yaani yeye hii ni fashion yake, popote anapoenda ni lazima avae hivyo.
Ni maamuzi tu, nimeamua mwenyewe, napenda basi.
Na okay.
Yeah.
Sawa. Kuna comment moja nilisoma nikaambiwa huyu dada mwacheni tu akae kitovu wazi, lakini mshaurini avae nguo ya ndani. Ni kweli Yammy havai nguo ya ndani? Nizungumze tu. Waambie tu kweli.
Navaa jamani. He.
Wanasema unaonekana mpaka sehemu za naniliu.
Hapana, sio kweli.
Sio kweli?
Wewe ushawahi kuona?
Mimi sijawahi kuona. Mimi nimesoma comment.
Sasa sio kweli. Ni watu tu wanaamua kucomment lakini sio.
Okay, sawa. Tumefanya interview na rafiki yako wa karibu, naweza nikasema kwa sababu tumepata nafasi ya kuona naye mara mbili mara tatu. Namzungumzia huyu msanii mpya D Voice. Akaweka wazi kuwa yeye ni mtu ambaye anaku appreciate sana kwenye kazi zako. Pia akasema anakupenda. Yaani ni mwanamke ambaye anatamani kuwa na wewe kwenye mahusiano. Yaani una lipi la kuzungumza kwenye hili kwanza?
Ndo kasema hivyo.
Yes.
Mimi nampenda pia, siwezi kumchukia.
Na
Napenda na namshukuru kwa kunipenda.
unatamani pia na wewe kuingia naye kwenye mahusiano?
Sasa hayo ni mambo ya kukaa mwenyewe kujifikiria kama nitaamua niwe naye au nisiwe naye.
Lakini anatembea na Lulu Diva. Uhisi kama unaweza ukajitafutia.
Sasa ndio maana nimekwambia ni mambo ya kukaa na kujifikiria. Kwa nikiamua nikiona
So you know about Lulu Diva, is it?
sijui, na mimi mwenyewe nasikia kama unavyosikia.
Okay. Sawa, so kwa hujui kama ni kweli anatembea na Lulu Diva ama la.
Yeah, sijui, sifahamu.
Sawa. Lakini D Voice ni mwanaume labda wa type yako ambaye unatamani kuwa naye kwenye mahusiano? Yes or no?
Mwanamume yeyote ni type yangu.
Kwa nini mwanaume
Ili mradi tu ajue kunitunza, kunikea, yani Take responsibility kama mwanaume.
Okay.
Yeah.
So on that unamaanisha kwamba Yammy yuko kwenye mahusiano na huyo mwanaume anamtake care Yammy, and that's why tunamwona Yammy kila siku anashine.
No. Sijasema nipo kwenye mahusiano, lakini nimesema mwanamume yeyote, yani ili mradi tu awe anajua kunitunza, kunijali, kunithamini, kunipenda vizuri basi.
Okay. Sawa sawa. Sawa, mimi Yammy niseme asante sana. Neno moja kwa mashabiki zako.
Nawapenda sana na yani I can't wait to perform there. Kwa hiyo wajiandae kwa show kali.
Hivi Yammy ameshawahi kuandikiwa ngoma?
Yeah.
Ni ngoma gani ambayo umeandikiwa na bado inajia kwenye mindset yako, yani bado inazunguka sababu hiyo ngoma imehit sana?
Lonely.
Lonely.
Yeah.
Kirili haujaandikiwa?
Nimeandikiwa na Vanilla.
Okay, umeandikiwa na Vanilla. Kuna ukweli kwamba hiyo ngoma umeandikiwa, maana nakumbuka Vanilla alizungumza hiyo.
Yeah, ameniandikia Vanilla.
Okay.
Yeah.
Unajisikiaje unapoandikiwa ngoma labda na mtu?
Najisikia vizuri.
Tamani labda kuandika ngoma kwa mkono wako?
Natamani, lakini unajua lazima tuchanganye mawazo.
Okay.
Vitu vikitoka mawazo mbalimbali lazima kitu kiwe kikali zaidi kuliko cha kwako peke yako.
Sawa sawa. Mimi niseme asante sana.
Nashukuru.
Asante. Mike hizo hapo.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.